Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Naitwa Hamis Swaleh Hamis, nakaa mtaa wa Tomondo. Mimi naishi katika mazingira magumu. Tunaomba Waislamu wote wenye uwezo waje kutusaidia mavazi, chakula, pamoja tunayokaa mbovu. Utakapotoa msaada wako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atakulipa ujira wako.
Nyamaza sasa. Nyamaza, nyamaza, nyamaza. Nyamaza, nyamaza.
Nyau, umemwona nyau? Njoo chukua Hamisi.
Nyamaza basi. Anafanyike kitu sasa.
Atachukua kakake. Kaka na yapo hapo. Hali yangu me ya kimaisha iko duni sana. Nakaa nyumba yangu ndio hiyo hapo. Hali yangu ndo kama unavyoiona. Nakaa humo na familia yangu yote. Pika pakua ndo humo humo.
Nyumba yako hii ina vyumba vingapi na sehemu ya ukumbi labda na choo na jiko ipoje?
Chumba kimoja tu na kikumbi chake na kijiko chake ndicho hicho hicho. Na choo ndo hicho hapo. Ndo ni hapo kwa hapo tu.
Sasa hivi hali ya choo ikoje?
Hali ya choo kibovu. Kimetitia kwanza kwa maji. Alafu ndo kimeanguka saa hakifanyi kazi yoyote. Tunafanya kazi sasa kwa jirani.
Kwa hiyo unapokuwa na shida ya labda kwenda mali watoni, huwa unakwenda sehemu gani?
Na atomic.
Maana inamaanisha huko chooni.
Nakwambia ninatumia kwa jirani. Hatuna sehemu ya kutumia sote humu ndani. Tuna shida saa ya kutumia kama hiyo chooni. Tuna shida kweli kweli, tunasumbuka tena sana. Unasubiri jirani mpaka afungue mlango wake au kamgongee, pengine kalala, pengine naye anaumwa, itabidi atoke kwa kuunganisha ile hali iliyokuwa sio.
Mume wako yuko wapi sasa?
Yuko kazini, yuko kazini Magomeni, lakini kazi yenyewe hana, ndio hivyo hivyo, anakwenda sina, narudi sina. Hali ya kimaisha, kula mtihani kweli kweli, natusokota.
Ramadhani toka imeanza mpaka sasa mnaishije mazingira haya nyumbani?
Ramadhani toka inapoanza ni hivyo hivyo, mtihani mateke mateke, futari shida, mpaka siku nyingine utoke kaombe, na siku nyingine kama Mungu kajalia unapata kisaada chako ndio unaendesha maisha hivyo. Inategemea, siku nyingine inatokea jirani kutoka na ile hali ananiletea kama mhogo, chochote kile. Siku nyingine watu wengine wengine tu wa mitaani tani kwengine lokwa siwajui, anatokezea na nigaia hivyo hivyo.
Kuna mtu yote labda amekuona kuja kukupa msaada hapa ambao ni msaada mkubwa labda kibinadamu kuhusiana na somo makazi au pengine michele, sukari na vitu kama hivyo?
Hajawahi kutokea hivyo.
Sasa nini unauambia umma wa Kiislamu katika kipindi cha mwezi mtukufu Ramadhan, hususan katika kusaidia watu wasiojiweza na wenye hali ngumu kama wewe?
Alikuwa na hali yake iko juu zaidi, mimi hali yangu ndo hii iko dhaifu, ajitokeze kunisaidia. Namuomba Mwenyezi Mungu ajalie, anitie roho ya imani, yoyote atakayenileta nampokea mimi.
Unahitaji msaada wa aina gani hapa kwako?
Mimi msaada wote nahitaji, yoyote. Tokea mtu ana mchele napokea, kama ana maji nachukua, tende, unga, sabuni, chochote tu.
Kipindi kinachonyesha mvua hapa unakuwa unaishi vipi?
Kipindi kinachonyesha mvua nakuwa naishi mazingira mabaya ya hali ngumu, kwa sababu maji yanaingia ndani mpaka nafika kuhama naenda kwa jirani.
Na labda jirani huwa anasemaje katika hali kama hii kila siku inapokukuta?
Jirani nasema tunakuona kwa hali ulio, lakini ndo tafanya na kila mmoja hali ngumu.
Sasa
Naambia ajitokeze kutusaidia wanyonge kama sie, alikuwa kima chake cha juu zaidi, ajitokeze atusaidie, atuone na hali zetu. Hali zetu ziko duni.
una watoto wangapi?
Na watoto wanne
Wote wana baba yao.
wote na baba yao, alhamdulillah.
Lakini hali ya maisha.
Hali ya maisha mbaya sana sana sana, tena iko sana zaidi.
Mama huyu anahitaji msaada wa aina nyingi sana, ikiwemo sehemu ya makazi, kuja kuboreshea makazi yake. Nyumba yake ni chumba kimoja tu, ukumbi, jiko ni hilo hilo, pa kulala halikadhalika Allah ndo ajuae. Mtazamaji, mimi ninachokuomba tu, hali ambayo nimekuta katika mazingira haya si hali ya kibinadamu. Ukiwa na uwezo basi toa kwa ajili ya Allah. Ukumbuke kwamba mali unayoitoa leo basi ndio mali yako ambayo itakukuta kesho akhera. Lakini unapokufa ukaacha hiyo mali yako, hiyo si yako, bali ni utakaowaachia. Na je, utakaowaachia wataitumia kwa wema ama kwa ubaya? Hilo kumbuka. Basi mtazamaji, fikiria waliokuwa na uwezo wa hali duni katika maisha haya. Halikadhalika binafsi yangu, chozi linataka kunitoka kwa mazingira ambayo wanaishi familia hii. Mtazamaji wa JaiOnline TV popote pale ulimwenguni, fika kuiona familia hii ya Bi Fatma uweze kumchangia, akihitaji chakula, akihitaji nguo, akihitaji sehemu ya malazi, akihitaji chungu nzima ya vitu kadha wa kadha ambavyo kama binadamu mwingine anahitaji atumie pia. Hiki ni kipindi cha Ramadhani. Jiulize kula yake anaipata wapi? Bila majirani kumpa, hakuna anayemkumbuka. Lakini Allah yu pamoja naye. Sikukuu inakuja, je, mtazamaji atakula nini huyu? Fikiria mara mbili mara tatu. Mchango wako ni muhimu kumsitiri Muislamu mwenzio. Kwa leo niishie hapa tu mtazamaji, lakini msaada wako unakaribishwa muda wowote. Fika kuiona familia hii, kuchangia ulichonacho kupitia taasisi ya Jai, lakini vile vile namba za simu ambazo tumeziweka hapo. Mtazamaji, mimi ni Fahmi Suleiman, ungana nami tena katika sehemu nyingine ijayo ili kuweza kutoa sadaka zako kipindi hichi, na Allah atakulipa ujira wako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usisahau kusubscribe, like na kucomment.